Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Noela Kileo, natokea hapa Sekei. Mimi namshukuru Mungu, Jumapili baba alitamka kuna mtu anaenda kupata kazi.
Bwana makofi.
Namshukuru Mungu nimepata kazi. Amina.
Umemaliza? Umeshamaliza. Wewe umepata kazi. Msogeze hapa. Ni kweli mfunge kamba, ameteseka kumbuka. Unajua huyu alikuwa mnene sana, lakini roho ikaingia ndani kala mwili wake. Naona sasa mwili umerudi. Funge kamba. Funge tu kamba. Naomba wale wote ambao hawana kazi, tafadhali njoo kama unatafuta kazi sogea hapa nikuunganishe na huu upako. Mtu ambaye anatafuta kazi njoo. Kaeni basi kwenye kiti, shauri yenu. Tena unatakiwa upate kazi. Alafu ununue gari la mama mtumishi, upate na sponsor, ulete gari pale. Ni hivyo hivyo tunatamka na inakuwa tu. Maana kazi ya Yesu ni kufanya tu yale ambayo yanawezekana kufanya. Wahudumu tafadhali waongezeke. Waongezeke, nataka kwenda kwa nguvu za Mungu. Nyanyua mikono yako juu. Wahudumu tafadhali. Fanya kazi yako. Ye baba, sawa kabisa baba. Napendeza. Mtashangaa sana siku ya Jumapili inayokuja, mtashangaa mno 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 mno. Ikiwa watu wamekuja kama watapata nafasi kutoka Dar es Salaam, mtashangaa sana. Mtasema, inakuwaje hii? Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba Jumanne kila mama akija na mtoto au ukisimama na mtoto wako, msisahau kalamu kwenda kwao, mwanunulie kalamu mfiche vizuri ili ziweze kuombewa kwa njia ya mafuta. Nyosha mkono huku, hata kama hutaki kunyosha mkono, nyosha tu. Nyie pigeni kimya. Sawa? Mtatamka haya maneno na wale watawatamkia, na nyie mtasema hivyo hivyo. Sema e Mungu, wote kwa pamoja mpaka waliokuwa mbele. Sema e Mungu, napokea sasa nguvu ya kupata kazi kama mwenzetu alivyopata kazi katika jina la Yesu. Sema kazi njoo. Sema kazi njoo. Ndio. Baba, katika jina la Yesu natamka nguvu ya upako ya kupata kazi. Nitaamuru nguvu ya Mungu izidi zaidi kwenye mikono yako, kwenye moyo wako, ili uweze kupokea kazi. Angalia nguvu ya Mungu na iamuru sasa katika jina la Yesu. Pokea kila mtu ambaye amefungua moyo wake. Kazi hiyo, na wewe mama nakutamkia mshahara sasa ukaongezeke. Hicho kiasi wanachokupa ni kidogo, wewe pokea kuongezeka zaidi. Ongezeka. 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 Ndio. Bwana anawatoa sehemu fulani, mnapelekwa sehemu fulani. Kwa mfano huyu dada huyu kuna namna ambavyo anainuliwa. Umeona? Jiinue tena, nyanyue tena. Mambo matatu ambayo umeyaomba linajibiwa limoja kwa kasi. Pokea nawe furaha ya kuwa na nyumba, pokea furaha hiyo. Aende akawe na hiyo furaha. Ndio. Hapa natamka maongezeko hapa, maongezeko, maongezeko. Ndio. Asanteni, asanteni, asanteni. Hebu wewe sogea uinue.